Ebana, ni time nyingine nzuri tunakupa zile stories za kiburudani ambazo zimetrend sasa, na leo ambacho kimetrend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na couple ama wapenzi wanaotikisa dunia kiujumla. Kwa siku hizi mbili tatu, couple hiyo imekuwa ikitikisa sana, ikiwa imefuatiliwa sana, inafuatiliwa sana katika mitandao ya kijamii, Facebook, ukizunguka huko Instagram pamoja na Twitter na mitandao mingine. Wawili hao ama wapenzi hao wamekuwa wakitrendi vibaya mno. Of course, mmoja ambaye ni mwanaume anaitwa Grand P, maarufu kwa jina hiyo, na pia yeye ni mzaliwa huko nchini Guinea, lakini mwanamke wake ambaye anaitwa Edoxia, yeye ni raia wa Ivory Coast, na wote hawa ama wapenzi hawa wote ni wanamuziki, wanafanya kazi za sanaa, lakini mvulana anafanya kazi ya sanaa ya uimbaji pamoja na uigizaji na mambo ya utunzi, na wote ni maarufu sana huko nchini kwao. Yes, na huyu mvulana kama unavyoweza kuona ana matatizo, of course, ana matatizo ya progeria. Yes, progeria. Na huu ni ugonjwa wa ukosefu wa vinasaba, of course, unakufanya mwili wako uwe mdogo lakini uwe mzee. Yes, yaha. Na unaambiwa wana miaka mitatu, zaidi ya miaka mitatu katika mahusiano yao hao. Of course, sasa ukiangalia kwa haraka haraka bwana, kile ambacho kinawafanya wao wa trend ni kuhusiana na jamaa anavyoonekana na mwanamke anavyoonekana. Mwanamke anaonekana kuwa na maumbile fulani hivi, yani kiminaji na mwanaume anaonekana kuwa ni mdogo, lakini kiumri ameenda age sana kutokana na ugonjwa wake huo, basi anaonekana ni mdogo lakini ni mkubwa sana sana, anaweza kawa ni mzee na analingana na hata ndugu au wazazi wako aisee. Yes, so kilichofanya wao trend ni kuhusiana na huo muonekano wao na hiyo couple, lakini wapo watu ambao hawaamini kuwa hao ni couple na hawezi kuwa zaidi ya miaka mitatu, wanatafuta kiki ili wa trend, na kweli walichokitafuta kama ni kweli ni kiki, basi wameipata kwa sababu wana trend dunia nzima. Kupitia Google bwana wamekubali kuhusiana na couple hiyo kutrendi vibaya mno. Yani watu wanaisearch na wanaitafuta, ni wakina nani, watu wanataka kujua hao ni wakina nani, wanafanya issue gani. So kwa wiki hii hao ndo wana trendi sana katika mitandao ya kijamii, na mimi nikaona sio kesi ni kupitishie hiyo ili sikupite. Una mtazamo gani juu ya hii couple? Hebu niambie kupitia comment section hapo chini, alafu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa taarifa zaidi.